Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, nataka kuzungumzia kidogo kuhusu habasoda, habati sauda, habati baraka. Hii habasoda jina lake hasa inaitwa Nigella sativa. Nigella sativa. Na kwa umuhimu wa kitu hiki imekuwa na majina mengi sana, mengi sana. Kwa Kiingereza wanasema black seed, black cumin. Wahindi wametumia sana, wameita kalonji. Wafarisi wametumia, wanasema shoniz au shoniaz. Wameita wazungu black caraway na mengi majina mengine. Wamarekani wanaita chanushka. Na kama tulivyosema, hii habasoda kwa umuhimu wake, moja katika viungo baharat muhimu, bali katika matumizi ya chakula ukiwacha pembeni machakula, hutumika habasoda kwa ajili ya matibabu, na si leo au jana, bali karne baada ya karne, kabla miaka BC. Ukitizama civilization zote zimejua umuhimu wake na zikawa zinatumia kwa sababu ya kutumia kwa ilaji, kwa ajili ya matibabu. Assyrian civilization na Mababylonians wametumia, na hawa walikijua umuhimu wake, na katika vitabu vyao vimetaja kwamba ikiwa ikisaidia katika kuponesha maradhi ya tumbo, macho, masikio, mdomo, ngozi, mwasho, mambo mengi sana. Mafuta yake yalikuwa na umuhimu sana. Ukija wakati wa Pharaoh civilization na Mafiraun walikuwa kama wakiabudu hasa umuhimu wake, walikuwa wakipenda sana. Hata wamegundua katika kaburi la, unajua katika mapiramidi zao ndio huwekwa makaburi yao mafiraun hao wanapokufa, kama Firaun maarufu Tutankhamun, imekutikana chupa cha mafuta cha habasoda. Walikuwa hawajui kitu gani, mpaka baadaye wakagundua kwamba ni habasoda na haijaharibika miaka yote, karne zote kupita. Walikuwa wanaamini kwamba ilikuwa ikumsaidia mfalme katika kupita katika uhai huu wa duniani kwenda uhai wa pili baada ya kufa kwake. Haya mafuta yalikuwa yana baraka yake, na kwa hivyo wakimsaidia. Hivi ndivyo walikuwa wakiamini. Malika Queen Cleopatra alikuwa akitumia sana hii kama ni medical na kwa ajili ya uzuri, litajmil, for beauty, beautification. Hata mke wa Firauni mwingine Nefertiti, Cleopatra Nefertiti, ni katika history utakwenda utapata habari zao nyingi. Kwa hivyo walikuwa na ustaarabu mwingi katika civilization yao na ustaarabu wao. Huyu Nefertiti ni ka play big role katika kubadilisha polytheism, kuabudu mambo mbalimbali, akafanya watu wa Egypt, watu wa Misri kuabudu jua. Yani kazi kubwa kaifanya katika kutaathiri watu kuacha dini zao, akakamata dini. Hata hivyo zote ni dini za upotofu, lakini tukisoma katika tarikhi utaona mambo haya yametajwa. Na madaktari wao walikuwa wameendelea sana katika mambo ya tibabu, na sana hii habasoda walikuwa wakitumia katika nini, katika for medical purposes, kwa ajili ya matibabu. Wagiriki, Wayunani pia wametumia, na Waarabu wakaja wakatumia kabla Uislamu kwa karne na baada ya karne ilikuwa ikijulikana. Hata baada ya Uislamu ulipokuja, Ibn Sina katika kitabu chake Al-Qanun fi Tib ametaja hii habati baraka kwamba husaidia kukupa nguvu na kinasaidia kuweza kushinda machofu, na juhudi kubwa ukitumia inatia nguvu. Madaktari wamezama katika kuelezea medicinal use ya habasoda Nigella sativa.
Kuanzia pumu, bronchial asthma, cough, kukohoa, kuharisha, diarrhea, abdominal pain, maradhi ya tumbo mengi sana, na inasaidia mambo mengi sana habasoda, mengi sana. Inashusha cholesterol kwanza, na inapigana na cancer fighting properties inazo, properties za kupigana na cancer. Inaua bakteria sana wenye kusababisha magonjwa, disease causing bacteria, causing dangerous infections. Kwa hivyo hii inasaidia habasoda katika kupunguza, ina reduce inflammation. Na sababu kubwa anasema katika hii oil yake hii Nigella sativa, habasoda hii, ndani yake mna mada inaitwa thymoquinone. Thymoquinone hii ni antioxidant, ina prevent oxidative damage ya cells. Kwa hivyo antioxidant hii inasaidia sana kujenga cells za mwili. Ni anti-cancer, inasaidia kupigana na cancer, anti-inflammatory, inflammation mbalimbali katika mwili inasaidia. Kwa hivyo utaona kwamba hizi faida zote hizo amegundua ina play part kubwa Nigella sativa, habasoda, habatil baraka, na ikapata jina hili habatil baraka, na inasaidia kulinda ini, liver. Kadhalika sukari ya ndani ya damu inawekwa sawa kwa ukila hii inasaidia katika blood sugar regulation, na pia inazuia mtu asipate stomach ulcer. Ulcer sana hizi wanapata watu matumboni husaidia kadhalika, na inaunguza calories, na kwa hivyo inaweza kutengeneza temperature ya mwili, regulate body temperature katika mwili. Kadhalika unajua mambo mabaya mabaya ya kutia magonjwa katika mwili, sumumu wanaita magonjwa sumusumu hizi. Kwa hivyo ina kazi ya kufyonza sumusumu, dangerous substances katika mwili. Ina pia quality ya kunini, ya kufyonza na kuyayusha sumusumu ziko katika mwili, na kwa hivyo kupunguza magonjwa. Mufti Ismail Menk jazakallah khair pia amefanya kazi kubwa katika kufanya research kuhusu habasoda. Ametoa maelezo yake, prescription zake, na hasa kwa sababu katika tibi nabawi, matibabu kutokana na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo mengi sana ametueleza katika vitabu tibi nabawi. Tunaona umuhimu wa habasoda namna ilivyotajwa, na hii hasa kutokana na hadithi mbalimbali zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelezea umuhimu wa habasoda. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja sana katika hadithi kadha kadha zilizopokewa kutoka kwa Abu Hurairah, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna fil habati sauda shifaun min kulli da illa sam, katika haba soda kuna shifa ya kila ugonjwa isipokuwa sam. Wasam huwa almaut. Haba soda pia jina jingine inaitwa shonez au shonez, Wafarisi walikuwa wakitumia jina hilo. Hadithi nyingine, alaikum bihadhihi alhabba, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bihadhihi alhabba as-sauda fa inna fiha shifaun min kulli da illa sam, jitahidi kutumia haba soda kwa sababu ndani yake mna shifa ya kila ugonjwa. Hadithi nyingine iliyopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka na Bibi Aisha, anasema Mtume akasema, inna hadhihi alhabba sauda shifaun min kulli da, hii haba soda ni shifa inaleta kwa kila ugonjwa, ila an yakuna sam, ila ikiwa sumu. Qult, akasema Bibi Aisha, wama sam, na nini sam hapa? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almaut. Hadith sahih akhraj al-Bukhari. Hadithi nyingine, inna hadhihi alhabba, yaqul Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna hadhihi alhabba sauda shifaa min kulli da illa sam. Imepokewa hadithi hii sahih kutoka kwa Bukhari na Ibn Majah. Na pia hadithi nyingine, fi alhabati sauda shifaa min kulli da illa sam, hadith sahih. Wakasema haba sauda huwa shunez wasam huwa almaut.
Hadithi nyingine, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaikum bihadhihi alhaba sauda fa inna fiha shifau min kulli da illa sam. Na alhabatu sauda shifau min kulli da illa sam, alaikum bihadhihi alhaba sauda wa hiya shunaz fa inna fiha shifaun. Hadithi nyingi na nyingi, na yote inaelezea umuhimu wa haba soda. Taban haba soda shifaa min kulli da. Mtu aliyezoea kujua kwamba leo tunakwenda hospitali, kila ugonjwa ina dawa yake. Huwezi kuchukua dawa tumbo ukala kwa ajili ya kichwa, huwezi kuchukua dawa ya presha ukatumia kwa ajili ya sukari au alsa. Na kwa hivyo kila ugonjwa una dawa yake. Sasa vipi hadithi inasema habasuda shifa min kulli da, kwa kila ugonjwa inaponesha. Katika 1980s kulikuwa kuna daktari mmoja, Dr. Ahmed Al-Qadhi, huyu ni Misri. Daktari huyu daktari amezaliwa katika mwaka 1940, mwaka 1940, alafu akaenda kusoma Austria katika University of Graz, baadaye akahamia kwenda United States. Huyu ameishi kuanzia 1940, amefariki hivi karibuni 2009. Lakini nakumbuka wakati mimi nafuatilia kuhusu hii habasoda, Dr. Ahmed Qadhi, na yeye ni dokta na surgeon ni daktari wa moyo, na ni katika wakubwa madaktari kwa hakika. Alipofika kule Amerika akachukua akawa katika alikuwa katika matibabu ya operation za moyo na kifua katika University of Missouri, Columbia. Alikuwa mwisho, baadaye akawa director ya sehemu ya surgical, na mwisho wake alikuwa katika Panama City, Florida, akiwa ni daktari mkuu. Na toka 1980s huyu bwana alikuwa ni mtu wa dini sana, na alikuwa akifuatilia masala ya hii haba soda vipi na kwa shifa min kulli da. Akakaa akazingatia, akasema bila shaka haiwezi kuwa shifa min kulli da ila kwamba katika haba soda kuna essential elements ndani yake, elements fulani ambayo inafanya kazi kubwa katika nini, katika kukazanisha immune system yote yani ya kinga ya mwili. Kwa hivyo akaifanyia kazi kubwa sana, ikawa anasema lazima ni prove hadithi za Mtume saa sallam, shifa min kulli da illa sam illa almaut, mauti hakuna dawa, haina dawa. Na akaona kwamba hapa nifanye majaribio. Aliwatibu madaktari wake wa wagonjwa wake wengi kwa kutumia habasoda, akawa anaona tofauti ya namna gani walivyokuwa kiprogress wagonjwa wake. Halafu baadaye akawa anatumia madhari, imetajwa habasoda na katika Qurani imetajwa asali na kadhalika, umuhimu wa thom. Akaona achanganye baina habasoda na asali, halafu baadaye achanganye na kitunguu thomu. Akaweza kuona natija nzuri sana, progress kubwa ya wagonjwa wake. Akaipeleka Misri, akakaa nao kuelezea jambo hili ili walifanye research pamoja. Ikawa katika jitihada yake kapata progress kubwa, ikabidi wafesi wakubwa. Anaelezea sasa Dr. Zaghlul Najjar ambao ndo alikuwa akikaa sana kuelezea mambo haya. Tunakuta katika hadithi ya Mtume sasa inatuhimiza kutuambia, ya ibadallah tadawu fa inna Allah ta'ala ma anzala da'an illa wa anzala ma'ahu ad-dawa, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, fanyeni madawa, jitibuni kwa madawa, Kwa hakika Mwenyezi Mungu hajashusha magonjwa isipokuwa akashusha pamoja nayo dawa. Amejua aliyejua na asiyejua ndo hajajua. Na kwa hivyo anasema Shekhe nani Zaghlul Najjar, Dr. Zaghlul Najjar professor, anasema Dr. Ahmed Al-Qadhi amefanya kazi kubwa katika jambo hili, mpaka akaenda kuonana na watu wakubwa wanahusika na mambo ya pharmaceuticals, mambo ya madawa, ili kuelezea kwamba yeye amegundua kitu katika kuchanganya proportion fulani baina asali na kitunguu thomu pamoja na habasoda kuweza kupata shifaa nzuri sana. Kwa hivyo akasuggest kwamba wajaribu kutengeneza vidonge kwa jambo hili. Kwanza alipata mvutano mkubwa kwa sababu walikuwa zaidi wanategemea wao ni medical chemicals, hawapendi sana kutumia mambo ya natural resources hizi kama nini, nakusudia matibabu ya mitishamba. Lakini baada ya kuweza kuwa convince kwa zile experiment zake alizofanya katika kuchunguza effectiveness ya habasoda na namna gani changes zinazotokea katika damu, hasa katika T cells 4 and 8, an essential part of immune system katika white blood corpuscles, akaweza kuonyesha namna gani improvement inapatikana, progress, mpaka wameweza kuwa convince kwamba wafanye vidonge kwa kutumia habasoda, asali na kitunguu thomu. Halafu akapachika jina hili. Leo ukitizama dawa zinaitwa Conigar. Conigar ni combined Nigella sativa and garlic. Conigar combined Nigella sativa and garlic. Na hii ni hatua kubwa sana aliyoipiga katika nini, katika kuendeleza mambo ya matibabu. Anasema Dr. Zaghlul Najjar, zamani watu wa zamani, maulama zamani, wanapokuta hadithi hizi wakifanya hukumu ya sihhati alhadithi kutokana na sanad, basi sanad yake inasema nini? Kwa hivyo sisi sasa hivi tuko asri ya ilmu, wakati wa ilmu, lazima tuitie ilmu pia katika njia za kuhukumu hadithi usahihi wake au la. Idha kan mantuqu alhadith sahih, inapokuwa hadithi inasema maneno kwa sahihi ndani yake na mantiki alilm, ukiwacha sanadi ya hadithi au dhaifu wake au sahihi wake, hakika ilmia, ilmu iliyothibitisha uhakika wa jambo ikaweza kuthibitisha ikaenda sambamba na hadithi, ikawa ni wasila litaqwiyati alhadith, hadithi kuitia nguvu zaidi, kwamba unaona hata ilmu inasema hivi. Na ilmu ikithibitisha jambo, hata inapokuwa hadithi na udhaifu fulani, pengine mtu mmoja katika mlolongo wa upokezi alikuwa mwongo au alikuwa hivi na hivi, lakini hadithi ile ni kweli, hadithi ile imedhoofishwa kwa ajili ya sababu hiyo, lakini hadithi ina usahihi wake. Kwa hivyo hapa ilmu ina play role ya kutetea hadithi kwamba ilmu established nini fact kwa the experimentation ikahakikisha kwamba huu ni ukweli, halafu ikaonekana hadithi inakuwa na nguvu zaidi na kuthibitisha ukweli wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tukielezea masala ya hii habasoda ina umuhimu sana. Unaweza kuchukua habasoda ukaisaga ukachanganya na asali, ikawa ndio spread yako badala ya siagi au jamu au cheese. Unachukua katika slice yako au mkate wa boflo unapasua, unatia ndani, unakula asubuhi au usiku, itasaidia sana insha Allah. Lakini juu yote haya mtu anatafuta sababu zote za Kupata siha nzuri kwa njia ya madawa, lakini pia tusisahau njia ya kinga kubwa, kumwomba Mwenyezi Mungu katika dua mbalimbali. Shekhe huyu anatufundisha pia dua, tuseme: tahassantu bidhil izzati wal jabarut wa'tasamtu birabbil malakut watawakkaltu ala alhayy alladhi la yamut asrif anna aladha innaka ala kulli shay'in qadir. Tahassantu, nimejikinga. Husn yani ngome, nimeiweka ngome. Ngome yangu nani? Bidhil izzati wal jabarut, mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndio dhil izzati wal jabarut hapa. Wa'tasamtu birabbil malakut, na nimejikinga najilinda kwa Mola wa ufalme wote. Watawakkaltu ala alhayy alladhi la yamut, na nimetawakkal kwa yule aliyekuwa hai asiyekufa. Ya Rab, asrif anna aladha, tuondoshee magonjwa na shida na adha yote. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe ni mweza wa kila kitu. Hadha wallahu a'lam.